Sasa mwenyekiti wetu kwa maana ya Mheshimiwa Rais, mimi amenipa salamu nimletee mzee, salamu za rambirambi. Mzee nitakukabidhi, lakini mimi binafsi kama Mwanamara rambirambi yangu nilishaitoa na nina uhakika ulishaipokea. Zaidi sana ni kuendelea kukuombea kwamba Mungu akutie nguvu, akupe afya njema na tuzidi kusonga mbele. Lakini usisahau kuendelea kudumisha amani na kuimarisha usalama ndani ya Tarime yetu, lakini na ndani ya mkoa wetu na taifa letu kwa ujumla. Waombolezaji wote, mimi naomba nirudi kidogo kwenye Biblia, kwenye Mhubiri 3 ule mstari wa 3. Mhubiri anatukumbusha habari ya nyakati. Anatukumbusha kwamba kwa kila jambo lina wakati wake. Kuna wakati unazaliwa, lakini kuna wakati utakufa. Kuna wakati unaweza kuwa na huzuni, lakini kuna wakati wa furaha. Lakini kikubwa zaidi ni hii ya kuzaliwa, kufa. Anatuonyesha kwamba katika nyakati tulizo nazo, ukishazaliwa tu ujue ipo siku utalala mauti. Sasa swali la kujiuliza kwa sisi waombolezaji ambao sasa tumeachwa tukiwa hai ni kwamba ipo siku tutalala, lakini tumelala kwa kuacha alama gani duniani? Sasa hiki ndicho ambacho ndugu yetu Frank tunajifunza kwake, lakini pia kinatufunza kwamba sio lazima uumwe. Unaweza ukakutwa na mauti katika nyakati za aina yoyote, hali ya aina yoyote. Sasa hili linatufunza kwamba ukiwa kiongozi, ukiwa mfanyabiashara, ukiwa mjasiriamali, wakati ukiwa hai, wewe fanya kazi kama vile unakufa siku hiyo hiyo. Watendee watu mema, lakini pia weka hatua, kwa maana kwamba siku ukilala basi jina lako lipate kuishi. Siku ukilala watu wakukumbuke kwamba alikuwepo Frank. Hicho ndio kitu tunachojifunza. Lakini mauti hatuwezi kuyazuia, lakini pia hatuna jambo la kufanya juu ya wafu zaidi ya kuwaombea.